Uhali gani mtazamaji wa MCL Digital, kipindi ni MCL Magazetini leo Machi 15 mwaka 2018. Kukuletea matangazo haya utakuwa na mimi Heret Makweta. Kama ilivyo kawaida, MCL Magazetini tunakuletea uchambuzi au dondoo za habari kubwa zilizopo ndani ya magazeti ya MCL. Tunalo gazeti la Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Studioni leo niko na Siriakus Buguzi ambaye atatujuza hasa ukikamata nakala za MCL kwa siku ya leo utakutana na kitu gani? Buguzi, mtuambie sasa mtazamaji, msomaji wa magazeti ya Mwananchi kwa siku ya leo akipata nakala zetu atakutana na nini ndani yake?
Aha, kuna habari kubwa nikianza na gazeti la Thecitizen. Ni habari kuhusu Rais Magufuli ambaye sasa ametoa maagizo kwa TRA inayohusika na kodi kwamba kuanzia sasa waanze kutoza kodi kulingana na au kwa wafanyabiashara kulingana na ukubwa wa biashara zao. Kwa kuna uchambuzi ambao umefanywa katika gazeti la Thecitizen, lakini habari hiyo hiyo pia imepewa uzito katika gazeti la Mwananchi. Kwa hiyo msomaji akipata nakala ya hizi mbili atafaidi kwa urefu.
Okay, atafaidi zaidi ya sasa wafanyabiashara mbalimbali ambao walikuwa wanalia sana sasa hivi.
Haswa. Lakini nikirudi kwenye gazeti la Thecitizen, kuna ripoti ambayo imetolewa na taasisi ya utafiti ya REPOA. Inaonyesha ni namna watu wanavyochukulia hali ya uchumi, perception on the state of the economy. Kwa hiyo kuna uchambuzi pale umefanywa kulingana na ripoti hii. Kuna taarifa za ndani zaidi kuhusiana na hali ya uchumi. Kwa hiyo kwenye gazeti la Thecitizen imeandikwa kwa urefu. Lakini pia kama unavyojua gazeti la Thecitizen ni gazeti la biashara, kwa hiyo habari nyingi zinakuwa zinahusu biashara. Na kulikuwepo na habari nyingi nyingi kuhusiana na kasoro za kutoelewana kati ya Kenya na Tanzania, watu wanaochukulia hivyo. Lakini pia wakati huu kumetokea swala la kupanga mipaka kati ya Tanzania na Kenya, na habari zilizotoka zikaonyesha kama vile kuna huo upangaji mipaka una uhusiano na ile migogoro ya kibiashara, lakini serikali yenyewe imekuja na ufafanuzi juu ya swala hili kuhusiana na upangaji mipaka kati ya Kenya na Tanzania. Kwa hiyo ni habari ambayo kwa Thecitizen imeandikwa kwa urefu. Gazeti la Thecitizen lina uchambuzi, makala mbalimbali, na nyuma pia kunakuwa na habari za michezo. Hilo ni gazeti la Thecitizen. Lakini gazeti pia la Mwananchi lina na yenyewe limesheheni kama kawaida yake, limesheheni habari mbalimbali. Kuna hiyo ya Rais Magufuli kuhusu TRA ambayo pia imepewa uzito, lakini pia kuna nyama ambazo zimeteketezwa huko Zanzibar, na hivi karibuni kumekuwa na taarifa kwamba hizi nyama zinaweza ikawa na vimelea ambavyo vinaweza vikasababisha hali ya kuhatarisha afya za jamii. Kwa hiyo sasa hivi mamlaka zimeanza kuchukua hatua na kuna nyama zimeteketezwa hapo. Kwa hiyo kuna habari ambayo iko kwa urefu. Lakini kumetokea habari jana kuhusiana na nguvu za kiume. Unajua hii swala watu walikuwa wanauliza maswali mengi kuhusiana na swala hili, na haswa swali ambalo tunalijibu katika gazeti la Mwananchi ni kwa nini ufanyike utafiti? Kwa nini ufanyike utafiti? Sasa mamlaka za serikali zinajaribu kuonyesha kwa nini. Kwa katika gazeti la Mwananchi hilo swala lipo. Nafikiri hizo ndo habari kubwa ambazo ziko katika gazeti la Mwananchi, lakini kuna mwendelezo wa makala mbalimbali na pia kuna habari za michezo. Lakini tofauti na habari za michezo ambazo ziko kwenye Thecitizen na kwenye Mwananchi kurasa za nyuma, MCL ina gazeti maalum la Mwanaspoti. Upande wa gazeti la Mwanaspoti kuna habari kubwa ambayo imeandaliwa hapa. Simba kama mnavyojua wameelekea Misri kwa ajili ya kukabiliana na Waarabu. Sasa wametaja ni mbinu gani ambazo watatumia kukabiliana nao ili kushinda hiyo mechi ambayo inatarajiwa kuchezwa Jumamosi. Yeah. Lakini pia kuna timu nyingine Yanga. Yanga na wenyewe wametaja mechi ambazo wakizifanikisha Itakuwa ni sababu ya wao kutwaa kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo hizi ni habari ambazo zimejipambanua katika gazeti ya Mwanaspoti na watu wanaweza wakachukua nakala wakafurahia.
Shukrani sana Buguzi kwa dondoo hizo ambazo umetupatia kwa siku ya leo. Basi ili uweze kupata nakala ya Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti, usisite kutembelea katika apps za magazeti haya uweze kusoma moja kwa moja huko, lakini usisite kununua kupitia e-paper. Lakini usiache kutembelea katika meza mbalimbali uweze kupata nakala hizi kwa siku ya leo. Lakini usiache kutembelea katika tovuti pamoja na mitandao ya kijamii ya magazeti haya kwa siku ya leo ili uweze kupata taarifa pindi tu zinapotufikia. Lakini usiache kusubscribe chini ya chaneli yetu ili uweze kupata taarifa pindi tu tunapoziweka mtandaoni. Ulikuwa nami Harriet Makweta na kutakia asubuhi njema.